Yes, bana, hii ni JRTV, nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani, lakini nyumbani ambapo tunakufunulia vitu ambavyo unaweza kuwa uvifahamu lakini pia unavifahamu. Sasa kwa siku ya leo, guess what? Tuko the Big Time Spa ambapo wanatoa huduma za kucha, nails bar, skin, lakini pia wana coffee bar. Kwa hiyo ambaye unataka kuenjoy life kwa weekend fulani hivi ambayo ukipata muda na familia, labda unahitaji kutoka kurefresh kidogo, basi mimi nikushauri tu fika the Big Time Spa. Lakini pia wanatoa huduma za sauna na steam bath kwa huduma bora zaidi. Mimi nikushauri karibu na sisi, njoo hapa kwa sababu JRTV hatuna bovu, si ndio? Ai, mimi naitwa Ian Charles na sisi tuko hapo kufahamisha, tujue huduma zote ambazo wanazitoa, kwa sababu bango tayari zimeshasoma hapa nje na tuko kwa ajili ya kukutaarifa. Twende ndani na mimi ili ukajue kitu gani hasa wanatoa zaidi. Ai. Yes, bana, JRTV nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani, lakini nyumbani ambapo unapata madini yote. Na kwa siku ya leo nilikwambia tuko the Big Time Spa ambapo wanatoa huduma za kucha, massage, lakini pia coffee bar unaipata hapa ndani. Sasa kwa siku ya leo nimekutana na CEO ile eneo, yani mkuu kama tunavyosema maana CEO. Na CEO, heshima yako kwanza.
Oh, pia karibu sana The Big Time.
Asante. Asante sana bana. Asante kwanza, asante sana kwa mwaliko wa kufika The Big Time Spa. Tuko hapa kujua huduma ambazo unazitoa. Kwanza kabisa ungejitambulisha kwa watu wafahamu ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Victor Kesi, lakini wengi wanapenda kuniita Kevi. Hilo ni jina langu la biashara. Mimi ndio mkurugenzi, ni mmoja wa wakurugenzi wa sehemu hii ama CEOs. Hapa The Big Time Spa ni sehemu ambayo tuliamua kuiandaa maalum kabisa kwa watu wa Arusha, sehemu special. Kama nyie mlivyoangalia mazingira mnaona? Tuliamua kuwatengenezea watu wa Arusha mazingira mazuri ambayo yatakuwa comfortable kwa rika zote, kwa watu wenye hadhi yoyote. Kwa ndo maana yetu halisi ya kutengeneza hii spa. Katika spa yetu hii tunatoa huduma tofauti tofauti. Tunafanya medical spa kwa maana kwamba tunafanya massage, lakini ni therapy, tunafanya sauna, is therapy also, tunafanya facial treatment kwa wadada au wanaume wenye matatizo ya ngozi, chunusi, visunzua au mabaka, makovu ya ngeu. Tunawasaidia watu wa namna hiyo. Lakini pia tunafanya pedicure and manicure kwa wanawake, kucha, lakini kwa wanaume pia tunawafanyia massage za miguu na vitu vingine ambavyo vinafanana hivyo. Kwa kweli huduma zetu ni nyingi, ni nyingi na ziko kwenye ubora wa hali ya juu.
Yes, bana, kama tulivyomsikia CEO, huduma ambazo wanazitoa hapa The Big Time Spa. Lakini wakati unajibu hayo maswali, kuna swali limeingia kichwani kwamba umri ulionao lakini kitu ulichokifikiria ni tofauti kabisa. Ili wazo la kufungua eneo kama hili la kufanyiwa massage, kutengeneza kucha, kufanyiwa huduma mbalimbali lilitokea wapi? Yani lilikujia kivipi?
Wanasema bwana, changamoto za kibinadamu zinawasaidia, wanawafanya wanadamu wanaendelea ama wanagundua mambo. Mimi nilikuwa muumini sana wa massage especially ya kichwa, kwa sababu nilikuwa napata kichwa kinakuwa napata stress mara nyingi kwa sababu ya kazi. Kwa wakati fulani hivi rafiki yangu akaniambia, kwa nini unateseka, twende ukafanya massage ya kichwa. Then from pale nilipata idea kwamba kumbe ninaweza nikafanya massage, sio luxury, ni therapy. Baadaye nilivyokuwa naendelea kufanya ikawa kama nimeichukua kama opportunity. Kwa hiyo nikafikiri ni kitu gani naweza nikafanya kuwasaidia watu ambao pia wanafikiri kwamba kufanya massage ama sauna ama kitu kingine kama hicho ni anasa. Kwa hiyo nikaamua nifanye sasa kitu kama hichi, nifungue sehemu kubwa yenye heshima, alafu tuwaelimishe sasa watu kuhusu nini maana ya spa na huduma ambazo tunazitoa hapa. Huduma tunazozitoa hapa ni professional, sio huduma za kihuni, ni professional. Ukija hapo utafanyiwa massage na watu professional, utaingia kwenye sauna. Sauna ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa afya, tena kwa wazee wenye umri au watu wenye umri mkubwa, ni kitu ambacho kinawafaa sana. Kitakusaidia kwenye masuala mengi, kwenye magonjwa mengi mengi sana. Kwa mfano kama pressure. Pressure dawa yake ni sauna. Ukiitumia kwa muda vizuri inakusaidia. Kuna matatizo, watu wanapata matatizo ya mzunguko wa damu au mfumo wa upumuaji, wana mafuta mengi mwilini, wana uzito uliopitiliza. Sauna ni suluhisho la kila kitu. Nakumbuka kama kipindi cha corona hapa tuliambiwa tupige nyungu. Hiyo ndo nyungu sasa tumeweka katika mfumo.
Okay, sauna ndo nyungu
Ndo nyungu yenyewe. Ehe. Sasa hii tumeamua kuifanya hivi ili iwe tabia ya watu, isiwe tena mpaka yatokee magonjwa, iwe tabia yako kwamba upate muda fulani unakuja unafanya sauna.
Bana, kumbe hii sauna ndo nyungu, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kwamba ile unajichemshia madawa unaweka kwenye chungu unajifunika na shuka zito, basi usifanye kienyeji yenyeji, kwa sababu The Big Time Spa wako kwa ajili yako, na hii inafanywa kiprofessional kabisa. Kama nilivyokuambia, kuna watu ambao wako wenye elimu zao wako kukupa huduma hizi bana. Hii huduma ya massage kwa upande wa watu wanavyofikiria, wale watu ambao kidogo hawajaelimika kidogo, imekuwa ni watu wanasema kwamba ni huduma ambayo inashawishi sana ndoa nyingi kuvunjika. Wewe wakati unataka una wazo la kufungua hii biashara, haukukutana na vikwazo kama hivi bana? Umemfuata rafiki yako mtoka karibu akamwambia bana, mimi nataka nifungue The Big Time Spa iwe na massage. Haja kutoa kwenye reli kwamba bana hii kidogo inaweza ikavunja ndoa za watu, kukuletea migogoro na familia za watu kama mmiliki wa biashara.
Mimi katika kitu ambacho Mungu amenijalia ni focus. Hakuna neno ama kelele ya mtu inaweza kanifanya nikatoka kwenye focus, kwa sababu niliamini ninachokifanya sio kitu kibaya, ni kizuri, kinasaidia jamii. So nilifocus na kuamua kuendelea mbele. Hayo unayosema nilikutana nayo kwa ule mrengo ambao watu wamefikiria, lakini nikasema I have to go kwa sababu natakiwa niwabadilishe watu mawazo. Nilishawahi kukutana na mtu mmoja, ni mtu mkubwa sana mwenye heshima, akaniambia kwenye swala hili la massage watu wameshasahau, kwa sababu tunalitamka massage kizungu, lakini massage ndo kuchua. Ni mara ngapi ambapo watu wametenguka miguu, wamechuliwa na wakapona? That's massage. Lakini zamani kuna mzee mmoja aliniambia, zamani alikuwa amezoea kumuona mzazi wake, babake akitoka kazini, amezoea kumuona mamake, babake akitoka kazini anamchua na maji ya moto. That's massage. Lakini kwenye sauna huku, ukiingia kwenye sauna tunakuwekea nani mints au aromas, sawa eh? Zinakupa ile harufu. Lakini Tanga ukichemshwa maji ya nani ya kuoga unawekewa zile iliki sijui manini, ehe. That's ndo hicho sasa ambacho tunakifanya sasa hivi. Yaani ni kwamba tunajaribu kuzirudisha zile culture ambazo tulizi left behind, lakini tuzilete katika modern way ili ziendelee kuwasaidia watu kama zilivyokuwa zinawasaidia zamani. So kufanya massage ni kuchua. Lakini ukienda hospitali sasa hivi ukipata matatizo ya mgongo au viungo, wakati mwingine daktari anakushauri ukafanye massage. Alafu massage tunayoisema hapa ni ile therapy. Sio hiyo massage ambayo unaenda unashika mafuta na nani na mikono na kushikashika, no. Tunafanya medical massage au therapy.
Bana. Huyu ni CEO, na kama ni CEO anafunguka hivi, amefungua ile eneo, inamaanisha kwamba hata professional ambao wako hapa wanafanya kazi ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo zile janja janja kwamba oh bana massage bana inavunja ndoa, sijui bana massage inaendekeza kitu fulani, hizo tuziondoe kwa sababu tushaelezewa na CEO kwamba zile ukifika unapewa vitu ambavyo mwili wako unahitaji bana, si ndio? The Big Time Spa, mtu akitaka sasa kufika anafikaje?
The Big Time Spa tuko maeneo ya National Housing Ngarenaro, nadhani watu wengi wanaifahamu. Ukiwa unatoka, tuchukulie direction ya Shoppers pale. Ukitoka Shoppers utaingia mkono wako wa kulia, kuna barabara inapandisha inaenda shule ya msingi. Lakini wakati unapandisha shule ya msingi utakutana na barabara ya kwanza. Hiyo barabara ya kwanza utaingia nayo, ina mitaa, kuna mitaa mitatu hapa. Huu mtaa wetu ni wa mwisho, lakini kwa jina lake la usajili wa makazi unaitwa Manyara Street. Kufika Manyara Street nyumba namba 7 ndo The Big Time Spa tupo. Lakini ukitoka upande wa kona Nairobi, ukipandisha kama unaenda Technical, njia ya kwanza ambayo iko opposite na Shamoka Wash, ukiingia nayo mtaa wa kwanza unaokutana nao ambao ni Manyara Street pia, ukiingia nao ni The Big Time Spa. Lakini tunaweza kutoka kwenye direction ya Cleopatra pale. Cleopatra ukiingia tu unakutana na kanisa, ule mtaa ambao unashuka mkono wako kulia wa kanisa, unashuka nao moja kwa moja unafika The Big Time Spa. Kwa hiyo kwa njia hizo zote utatupata. Lakini pia tunapatikana kwenye social media as The Big Time Spa Arusha. Ukiingia utatupata na directions za ofisi zetu utaziona pale. Lakini kwa simu namba tunapatikana kwa simu namba 076 0679 450 265. Ukipiga utaonyeshwa kama utapewa direction kama utakuwa umekosea njia.
Bana, kabla sijamaliza kuna huduma moja ambayo nilikuwa nimesahau, niliona bango kubwa limewasha taa, alafu kama ningesahau basi ningekuwa nikosea sana. The Big Time Spa. Niliona kuna coffee bar. Hii coffee ni hizi hizi ambazo tunapata kwenye migahawa, hii coffee za 500 500, kuna ubora zaidi ambao unapatikana ndani ya hii coffee bar.
Yeah, tuna coffee bar ya nzuri kabisa, na hiyo tumeiweka maalum kwa sababu unajua mji wetu wa Arusha ni mji wa kitalii. Na labda kabla sijaongea mambo yote, labda niwaambie tu kitu kimoja. Unajua ulikuwa unasema habari ya watu kuvunja ndoa kwa sababu ya massage. Unajua massage ni mindset. Ukija kwenye massage na mindset ya uzinzi, then hutapata matokeo. So sisi tunawafundisha na kuwashauri watu wanaokuja kupata huduma waje na mindset ya kupata therapy, lakini sio hayo ambayo wanayafikiri. Kwa kwanza tutengeneze mindset zetu. Wenzetu wazungu wana mindset nzuri sana kuhusu massage. Ndio maana unaweza kukuta wazungu sio wanaume tu, wanawake, wanaume, wazee, vijana, wote wanafanya massage. Lakini ukimkuta mzungu anafanya massage, it's different na hawa ambao tunafikiri wanachokifikiri. Kwa hiyo massage ni kuhusu mindset. Lakini ukija kwetu pia watu wetu wa hudumu tumewa train. Yeah, there is no hookups hapa, yani zile tabia hizo ambazo wanafikiri. Yes, it's professional. Kwetu ukifanya mhudumu, ukifanya tabia kama hiyo, ama tukihisi una tabia kama hiyo, hatuwezi kukuvumilia. So kwa namna hiyo unaweza kaona ni sehemu ambayo inaaminika kabisa. Na ndio maana hii spa yetu ni unisex. Utawakuta wanaume, utawakuta wanawake pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila mmoja anapaswa kuiamini kama anavyoweza kuamini sehemu nyingine ambazo zinaaminika. Karibuni sana. Na nikiongea kuhusu sasa ile coffee pale, coffee bar. Ile coffee bar tumeiweka kwa ajili ya watu ambao wakati mwingine wanakuja wanatumia huduma zetu, kwa mfano kama sauna. Wakati mwingine ukishafanya sauna hapo unakuwa mwili umetoa jasho ile pale, umeoga umemaliza, unaweza ukakaa pale kwenye ile lounge ukapata kahawa ama ukapata, tumeita coffee bar, lakini tuna vitu tofauti tofauti. Tutakuwa tuna juice, tutakuwa tuna maziwa, tutakuwa tuna maji. Tunataka tuuze tu vitu ambavyo au tuweke vitu ambavyo ni healthier. Hatuuzi vitu ambavyo havina, kwa sababu tumesema tunataka tufanye ni medical spa. Kwa hiyo lazima tuweke vitu. Hata juice yetu ni detox juice. Kwa hiyo ukinywa ile juice vile vile itakusaidia kwenye afya yako, kutoa sumu mwilini au kwa namna yoyote ambavyo wewe unakuwa umetuelezea. Sisi tutakuwa tunakutengenezea hii juice. Lakini wenzetu wazungu ni au wageni wanapenda sana kahawa. Tunategemea pia kuwahudumia hawa watu, na ndio maana tumewawekea pale, wakati wakija hapa wawe comfortable pia kusubiri hapo. Lakini wakati mwingine tunategemea kuwa na wateja ambao ni wengi wanaozidi labda facilities zetu. Kwa hiyo wakati labda mgeni anasubiria huduma, tunaweza tukamweka pale na akapata kuenjoy kama anavyokuwa kwenye sehemu nyingine ambazo zinafanana na hizi.
Ai, asante sana bana, mimi naitwa Ian Charles, Instagram unanipata kama Ian Charles _JR, na nimshukuru CEO. Mpige interview nzuri sana, ameongea kiprofessional. Kwa hiyo nitegemee basi na location ishatajwa, kila kitu kiko wazi, ni kufika na kupata kile kitu ambacho mwili wako unahitaji. Na mimi nikitoka hapa naenda kujinyungulisha huko ndani, naenda kuweka alafu nitoke nipige masaji kidogo, tumeambiwa kuna kidogo kutoa harara. Mimi na mimi nafanya vitu hivyo kwa sababu CEO yuko hapa na natamani CEO wakati nafanyia hivi vitu awepo, kwa sababu ameshatuambia bana mambo ya massage, mambo ukija kwenye malengo kwamba unakuja kuzini huku utakuja kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Hii ni JRTV nyumbani kwanza, behind the camera unaweza kumuita boy photographer.